Na moja katika risala ama naswaha ambayo kwamba tutakaowapa wale ambao kwamba walioana wakileo na wa zamani ni kwamba tujaribu tupunguzeni mahari.
Ndio.
Chafahamiana, si ndio?
Jambo la msingi zaidi.
La msingi zaidi, kwa sababu ukikaa na wao ukiwauliza wale mabarobaro, mbona hamutaki kuoa?
Ndio.
Kwambia kazi zenyewe hakuna na mahari ndio hayo.
Ndio hapa.
Chafahamiana, si ndio?
Nakwambia heri ninunue kuku zikaniletea pesa kuliko kuwazama.
Nitacheletea pesa. Bali wengine afadhali mtu aseme hivyo tu tutakuletea pesa, wengine hukuambia haswa kwa mdomo mpana. Kwa mdomo naenda shahawa zangu nikipata 200 naenda kuzimalizia.
Mpana. Subhanallah.
Shafahamiana?
Ndio.
Sasa na siku zote Luqmani,
Naam.
kheri ikiwa ghali,
Ndio.
shafahamiana, haramu wa rahisi.
Kabisa.
Umeelewa hivyo, si ndio?
Kabisa.
Jambo la kheri likiwa ghali, la haramu huwa, la halali likiwa ghali na la haramu wa rahisi.
Rais.
Sasa tulipokuwa ni watu ambao kwamba tumepeleka mahari kuwa mingi, shafahamiana?
Ndio. Naam, naam.
Sasa wakaona ya kwamba mimi niende mbio nitafute milioni 1, kama kana kwamba tena wengine kwambia pesa ambazo kwamba za kwenda kutoa showroom, gari kwenye showroom. Shafahamiana, si ndio?
Ndio.
Sasa kuambia wengine kinywa kipana, si 200 yangu ipo.
Ndio.
Shafahamiana, si ndio? Na mpaka serikali zetu pia imekubaliana, wengine hutoa. Mimi nakumbuka wakati wa election ya mwaka huu, muhula huu uliopita, kuna baadhi ya wana viongozi walitoa pesa, yani umefahamu, si ndio?
Naam, naam.
Walitoa pesa kusimamia hili jukumu la madanguro, yani wakatoa pesa kuwapa wanachama fulani, na wale wanachama wahusika walikuwa ni kupata maendeleo ya kuendeleza ile kazi yao ambayo kwamba ni madanguro. Kama leo mtu huja kupa pesa kama wavuvi, endeleeni kufanya nini? Kuendeleza uvuvi wenu.
Ustadhi, kukatiza maneno, unajua sitaki uniache njiani.
Naam.
Nataka tushikane mkono kwa mkono.
Sawa sawa sawa, lete, nipe nikupe.
Kuna hiyo neno danguro, unajua mara nyingi nalisikia na mimi linanipigia chenga, sasa sijui utanifahamisha vipi.
Danguro kwa lugha ya Kiswahili kisanifu ambapo kwamba cha uwazi ni mahali ambapo kwamba wanawake waenda kujiuza.
Ndio. Okay.
Shafahamiana?
Naam.
Sasa kuna viongozi walipokuwa wachangaza ile ruwaza yao na kuwasaidia vile vyama, kuna wengine wana vyama vya kadhaa, kuna wengine shafahamiana sako zao.
Ndio. Yaani tuseme kama matatu vile zina sako. Tamam, okay.
Sasa kuna baadhi ya wana viongozi walikuwa wanataka kutoa pesa kwenda kuwasaidia chama chao cha wale ambao kwamba wadanguro. Shafahamiana? Ni maana kwamba lile serikali imekubali baadhi ya mambo, baadhi ya vyama hivi na watu hawa.
Ndio.
Sasa inapokuwa imekubalika, sasa ndio wale ambao kwamba barobaro wetu, mabanati zetu kwamba kazi rahisi. Nyinyi mwatufanyia mahari 100,000, milioni 1. Juzi nilimwozesha bwana mmoja
Naam.
katika
Andika.
kuandika ile mahari, jamaa asema 12,000. Nikasema mashallah amepata mke ambaye tufahamiana, si ndio?
Mke.
Afwan 15,000, afwan ilikuwa 15,000. Umepata mke ambaye kwamba anataka mahari kidogo, anaambia mahari kidogo ustadhi, 15,000 dola.
Mashallah.
15,000 dola na furniture kando.
Asante.
Shafahamiana, si ndio?
Ndio.
Na furniture kando 15,000, ambapo kwamba leo dola 1,000 ni laki kama moja na 30,000 ama kikoseni 40,000, dola 1,000.
Kan. Ndio. Kabisa.
Sasa kuna watu ambao kwamba Luqmani hiyo 100,000 kuiona kwao ni balaa. Shafahamiana, si ndio?
Ndio.
Sasa ikiwa wewe umeweza kutoa 15,000 dola, mimi na wewe, sasa ndio wengine hukuambia kwamba kuliko kutoa hiki ambacho kwamba ni kingi cha 15,000 dola, sasa afadhali nikatoa 200 200 zangu danguro. Sasa tumefanya la halali ghali, lile la haramu likawa rahisi, tukaonelea kwamba afadhali tuende pa haramu kuliko halali. Shahawa si ni zile zile, japokuwa kidini lile la shahawa la kule hukupa thawabu.
Naam, hata pia kuna wengine wanakuambia bana, yani mimi nitoe pesa hizo zote kisha kwa shughuli ya dakika 2 ama dakika 5. Sasa watu wanakosa pia yale malengo ya kwa nini unaoa.
Malengo ya ndoa hawajui.
Ndio. Kabisa.
Shafahamiana? Sasa ni ujumbe kwa wazazi walioana zamani kwamba ni wafahamu ya kwamba kwa sasa pahitajika tutafute Hil au tatuzi ambalo la kutatua ili hawa watoto wetu ambao hawajaoana na wao waoe ili wapate ile aghadhu lilbasari wa ahsan lilfarji.
Naam. Naam. Ahsan lilfarshi. Ndio.
Na tatuzi ambalo kwamba linalohitajika ni kwamba hawa watoto tuwapunguzieni mahari. Ushafahamiana? Usije ukasema huu nimemsomesha pesa zote nimemaliza, kwa hivyo atakuregesha ule rasilimali yako.
Ni rasilimali yako tuseme. Ndio.
Ushafahamiana?
Ni kama unamuuza mtoto wako.
Kama sasa mfanya kama na tena ni hatari sana. Saidina Umar alikuwa na msemo wake akisema, nitasema Kiswahili, akasema musifanyeni mahari kuwa mengi ikawa ni kama kana kwamba wewe wamuuza mbuzi na kamba yake.
Okay.
Kisha baada ya hapo yule mwenye kumchukua yule mke akaenda naye kwake nyumbani, amwambia yule mwanamke, wewe nimekununua wewe na kamba yako, kwa hivyo lile ninalotaka mimi ndio utafanya.
Kabisa.
Ndio yale matatizo yanayopatikana katika nini? Katika ndoa. Kwa hivyo tufanyeni mahari yawe madogo ili wale ambao kwamba hawajaoa, na tuna wengi hata studio hapa tunao nadhani, shafahamiana, si ndio?
Wako.
Wale ambao hawajaoa ili waweze kuoa kwa mahari kuwafanyia machache.